Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Mungu awabariki mnapojiunga nasi.
Nataka kuleta ujumbe kwenyu kwa njia ya haraka sana, ujumbe ambao nimeuipa kichwa kutembelewa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kutembelewa na Bwana. Katika maandiko wakati mwingi, hata katika Zaburi tunaona Daudi akijiuliza, na je, mwanadamu huyu ni nani mpaka wewe Mungu na ukuu wako unachukua wakati wa kwenda kumtembelea? Bwana asifiwe sana. Upendo, nataka muelewe ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, kusudi kuu lake ilikuwa ni kwamba wawe na ushirika na mwanadamu. Na Mungu alimtembelea mwanadamu. Mungu alitembea kwa mwanadamu. Alienda wakapiga stori na Adam, wakakaa, lakini dhambi ikaja na ikatenganisha ushirika wa mtu na mwanadamu. Lakini wapendwa, nataka ujue ya kwamba hadi leo Bwana hajaacha kututembelea. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Nataka tusome maandiko kitabu cha Luka Mtakatifu 8 kuanzia mstari wa 40 hadi ya mstari wa 56. Ni andiko refu kidogo, lakini tutasoma kwa haraka. Basi Yesu aliporudi mkutanoni, alimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimgojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake. Nataka uone hilo neno. Huyu mtu akaja kwake Yesu, akamsihi, akamuomba, akaomba, Bwana tafadhali ninaomba unitembelee kwangu, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12, na alipokuwa akienda mkutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akauguza upindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyeniguza? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, mkutano huu wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akatetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumguza na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena na hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, maana amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na baba yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza wakisema, msilie. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula.
Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hii ni habari tu ya huyu mzee ambaye anaitwa Jairo, na maandiko inatuambia kwamba Jairo alimkuta Yesu, na Jairo alikuwa ni mkuu katika serikali, alikuwa ni mtu mkuu. Maandiko yanatueleza akaenda kwa Yesu akamwomba, Bwana, naomba unaweza leo kuwa mgeni wangu, unaweza leo kunitembelea. Bwana asifiwe. Katika maandiko tunaona ya kwamba Bwana hajaacha kutembelea watu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 8 mstari wa 14 tunaona wakati ya kwamba Yesu alienda katika nyumba ya Peter wakati mama yake alikuwa mgonjwa, akaenda akawatembelea, akaleta uponyaji. Bwana asifiwe sana. Tunaona Yesu alienda katika nyumba ya Zakayo, yule mtu ambaye anaitwa mtu, alikuwa mtu mfupi ambaye alipanda juu ya miti ili apate kuona Yesu. Na Yesu akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka, leo hii nitakuwa mgeni wako. Wapendwa, Mungu hajaacha kutembelea watu wake. Na ninaamini ya kwamba siku hii ya leo ya kwamba kuna mtu atapata visitation ya Mungu kwa njia ya kipekee katika maisha yako, katika huduma yako, katika biashara yako, katika jina la Yesu. Kama jinsi alivyotembea na mahali yoyote aliingia akaleta mabadiliko. Maandiko inasema Yesu akasikia ombi la Jairus na akaacha umati, akaanza kutembea wakiwa na Jairus, wakielekea kwa Jairus. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na watu walikuwa wamemzunguka, lakini hiyo haikuzuia Yesu kuamua ya kwamba leo naenda kuwa mgeni wa Jairus. Leo hii nataka kusema kunaweza kuwa na umati, kunaweza kuwa na watu wengi, lakini haitazuia Yesu kusema ya kwamba atakuwa ni mgeni wako. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatueleza vizuri ya kwamba akaanza kutembea, wakaanza kwenda. Lakini katika hii safari, kabla Yesu afike, kulikuwa na mambo ambayo yalifanya Yesu kutofika haraka katika nyumba ya Jairus. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo. Jambo la kwanza ilikuwa ya kwamba kulikuwa na umati ambao Yesu alikuwa anajaribu kuondokea. Hiyo ni jambo ambalo lilifanya pakawa na delay ya kufika kwa Jairus. Katikati pale ya safari hii kulikuwa na mama ambaye alitokwa na damu miaka 12. Alikuwa ametafuta msaada kila mahali, mpaka maandiko inatangaza ya kwamba hata pesa zake ziliishia kwa waganga na hakupata msaada. Na katikati hiyo alipokutana na Yesu, akaguza vazi la pindo la nguo yake na ile damu ikasimama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na akaanza safari. Wacha nikwambie, delays are not denials. Praise the name of the Lord. Jesus may have delayed, but he had not denied it. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord. Sometimes in life, kuna mambo ambao umetarajia miaka mingi. Kuna mambo umemulilia Mungu miaka mingi. Wakati mwingine umefika kiwango mpaka unaona sijui kama Mungu alisahau. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo tu kwa maisha yako umesukumana nayo na unatarajia Mungu, lakini mpaka imefika mahali unahisi sijui kama Mungu amesahau. Bwana asifiwe sana. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba Bwana hajasahau. Mungu alimwahidi Abrahamu ya kwamba utakuwa baba wa taifa, na Abrahamu aligojea miaka 25 kabla hajakuwa baba wa taifa. Bwana asifiwe sana. Miaka 25 aligoja, alitarajia, bali alikuwa na mpaka Sara alikuwa anamwambia mzee, mimi naona hapa kuna kitu haiendi vizuri. Ninaona kama hii sauti hukusikia mzuri. Bwana asifiwe sana. 25 years. Bwana asifiwe sana. Lakini hata ingawa ilienda hivyo, that did not hinder Abraham from becoming the father of nations. Praise the name of the Lord. Ninataka kukuambia na hata na wewe, Jesus is coming into your situation. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter how long it is going to take. It doesn't matter how long it has taken. But Jesus is coming to us with a solution to whatever you are going through in the name of Jesus. The Bible records about a widow and his son. Na kulikuwa na kiangazi, na maandiko inasema chakula ilikuwa imeisha mpaka palikuwa pamebaki kaunga, si unga, kaunga. Ikabidi waende kuchukua, the Bible says si hata kuni, sticks. Bwana asifiwe sana. So that they come and cook their last meal and die. That is what is recorded in the Bible. But, hey, praise the name of the Lord. Delays are not denials. At that moment, when they were thinking to come and cook and eat, a man of God appears. Na anawaambia hiyo kaunga kwanza sio yenyu, munipikie mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. And that was the beginning of a miraculous entry into their house. Kwa sababu maandiko inatuambia tangu siku hiyo nyumba yao haikukosa tena. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaenda kuokota tukuni, wakiambiana tu sasa tukikula hii tukufe tukutane paradiso. Bwana asifiwe sana. Oh, praise the name of the Lord. It did happen. We have a story of Lazarus. Lazaro, maandiko inasema akagonjeka. Akagonjeka sana. Na alipogonjeka sana, dada zake wakatumania Yesu ambaye alikuwa ni rafiki ya Lazaro. Akamwambia Lazaro, rafiki yako ni mgonjwa. Kuja tu, kuja umuone. Na maandiko inasema Yesu hakuja haraka. Akakaa mpaka Lazaro akafa, mpaka Lazaro akazikwa. Ndio wakati huo Yesu anakuja. Dada yake wanamwambia, kama ulikuwa umekuja mapema kidogo Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, hakuna mapema kidogo kwa Yesu. Ya muhimu ni Yesu kuja. Bwana asifiwe sana. Because it does not matter how the situation is. What matters is the visitation of Christ himself. Wakati alikuja, aliita tu Lazaro, akamwambia Lazaro, uma, oka. Bwana asifiwe sana. Lazaro akachomoka, akaamka, mfungueni sanda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, Yesu Kristo ndiye mwenye ufufuo. Yeye ndiye analeta uhai mahali ambapo kuna mauti. Sijui hiyo hali ambayo umepitia ni aina gani, kama inakaa mauti, kama inakaa kunuka, lakini nakuambia Yesu akikutembelea leo hii, leo hii Yesu anakutembelea, that situation is changing in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. There are many examples in the Bible ambao watu walipitia mpaka hata wao wenyewe wakafikiri Mungu aliwasahau. Joseph is another example. Mungu anamwambia utakuwa mtu mkubwa. It took him 13 years kabla hajakuwa. My brother and my sister, my message to you today is this one. Delays are not denials. Usione kama imekawia ukafikiri Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajasahau yale unapitia kwa ndoa yako. Mungu hajasahau kila kitu unapitia, lakini atakuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Katika safari ya kwenda kwa Jairo, Yesu amekutana na mama. Yesu amekutana na umati. Na wakiwa tu pale wakitembea na Jairo, unajua sasa Jairo ako hapa kwa hapa. Mtumishi anakimbia. Anaambia Jairo, hata usisumbue mkubwa. Usimsumbue, mtoto ameenda. Bwana asifiwe sana. Sijui ni ripoti ya aina gani unakutanaga nazo kwa maisha. Bwana asifiwe sana. Jairo had hope, lakini anakutana na report ambayo inamwambia ameenda. Bwana asifiwe, usijali, pole sana, ameenda. Bwana asifiwe sana. I don't know ni mambo gani umesikia watu yakienena juu yako, juu ya hiyo situation. Let me tell you, watu mara nyingi wakiona wakati unapitia hali mbaya ndio wanapata mambo ya kuenda wakiongea. Bwana asifiwe sana. And there is no time wataongea jambo nzuri la kukuinua, lakini mkiwa na hawa watakupiga kifua, kukutendereza. Lakini behind your scenes, yale wanaongea, hata ni Mungu anakusaidiaga, haujayasikia mengine, ungekuwa umekufa. Bwana asifiwe sana. Mungu tu kwa njia yake anajua hizi cheche hizi dada asisikie. Bwana asifiwe sana. Because people speak. People speak evil. Sijui wapendwa, labda wamesema it's not going to work. You know, one thing nimeangalia, nimeona most people wakiangalia kwanza maisha ya ndoa wanaangaliaga the way it's not going to work. Bwana asifiwe sana. Unaweza tu sikia vile wanaongea, ati huyu dada vile unamuona hivi, nyumba yake iko na shida, hii watu vita, hii watu hata labda hakuna vita kwenyu, labda nyinyi mna ni ile tu kwa ile mambo ya kawaida. Watu wanaipanua. Ni kama, yani wewe ni kama unaishi nyumba ambayo ni ya vita. Bwana asifiwe sana.
Lakini wacha niwaambie, haitajalisha ni nini wamesema, lakini leo hii Bwana asifiwe sana. Jairus aliambiwa usimsumbue, mtoto amekufa. Lazaro aliambiwa amenuka. Bwana asifiwe sana. Yesu akaambia Jairus, wewe usijali, wewe usijali, amini tu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatueleza wakaendelea na safari. Yesu alimwambia, usichukue hiyo ripoti umeletewa, wewe amini. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nakuencourage siku ya leo, usisikie hiyo mambo wanaongeaga huko. Wewe amini Mungu juu ya hiyo situation yako. Wakaendelea. Maandiko inatuambia kwamba walipofika kule, mtoto alikuwa chumba cha juu. Akachukua Jairus na mama yake na kina Petro. Hao hii umati kaambia, hapa haitaki mchezo. Nyi gojeni ripoti. Gojeni ripoti. Watu wa kuharibu, gojeni ripoti huko nje. Watu ambao wanatakiaga wewe mabaya, wagojee ripoti huko nje. Na ripoti ndio hii ya kwamba Yesu amekuja, kila kitu inabadilika katika jina la Yesu. It is all about Jesus. Tunaweza kuwa tumejaribu na uwezo wetu, lakini Yesu akija, kila hali lazima ibadilike. Bwana asifiwe sana. Walipoingia, Yesu akaambia mtoto, amka. Bwana, hakuna maombi ilikuwa huko. Hawakujianza kujipanga ati sasa ile maombi ya kidini wewe ndio utaomba. Yesu akaambia mtoto amka. Mtoto akaamka, akakohoa. Yesu akaambia mama, patia mtoto chakula. Mtoto wakatoka huko. Bwana asifiwe sana. And there was celebration. It is my prayer today, this morning, that Jesus is visiting someone. Jesus is visiting someone. Kama vile alikubali mwaliko wa Jairus, hata leo hii Yesu anatembelea mtu hapa. Mtu ananisikia saa hizi, mtu ananiona saa hizi kwa TV, mtu ananiona saa hii kwa Facebook. Kuna mtu Mungu anakutembelea pale ulipo saa hii, na hiyo situation yako is going to change katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter what they have said, all those negative words that they have spoken against your family, against you, God is changing them for good in the name of Jesus Christ. Job akasema, I am convinced and I know for sure that my Redeemer lives and my tomorrow shall be greater than my today. Someone's tomorrow is changing today in the name of Jesus Christ. Someone's tomorrow is becoming greater in the name of Jesus Christ. Jesus our Lord is doing things today that no man can do in our lives in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Maandiko imetuambia aje? Jairo aliambiwa mtoto amekufa. Mungu akamwambia, wewe acha kusikia hiyo watu. Wewe amini tu. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unangojea nikuombee nini? Wacha nikuambie, wacha kusikia hiyo watu. Amini Mungu kwa hiyo situation yako, na Mungu anakubadilisha. Mungu anakubadilisha. Sunday hapa ni maushuhuda tupu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Bwana alinitembelea. Bwana amenitendea. Bwana amenitendea. Yale singeweza na uwezo wangu, Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua tu mkono wako juu, tunaomba tu tusimame. Mwambie Bwana, nimeamini Bwana ya kwamba unanitembelea.
Unajua mi sijui ni gani unapitia, sijui ni area gani unataka Bwana akutembelee, lakini tu unataka useme nimeamini Bwana, Bwana unanitembelea. Na leo Bwana umenitembelea, kile nimepitia, machungu nimeyapitia, Bwana unaenda kuyageuza yawe ni furaha. Machozi Bwana nimelia kwa ajili ya jamii yangu, Bwana unaenda kuyafuta, unaenda kuyafuta katika jina la Yesu. Nimelia siku nyingi kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi. Bwana umenikumbuka siku ya leo. Haleluya. Popote ulipo wewe unayetutazama, naomba tukanyoshe mkono wako juu tunaponena, tunapoomba, tukiamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwema, tazama mikono hiyo iliyoinuliwa juu. Maandiko yako yametunenea. Popote ulienda Bwana ulitenda mema. Ulipoingia katika nyumba ya Lazaro, ya Jairus, mtoto aliyekuwa amekufa akapata uhai tena. Naomba Bwana ukatembelea mikono hiyo yote ambayo imeinuliwa. Hali yote ambao wamepitia Bwana, inaweza kuwa imekufa, inaweza kuwa imenuka, inaweza kuwa ni hali ngumu, lakini Bwana ninaomba ukalete ufufuo. Ninaomba Bwana ukalete jambo jipya. Mahali pamekuwa na huzuni na kilio, Baba ukalete furaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pahali pamekuwa na ugonjwa, Baba ukalete uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale wanakulilia kwa ajili ya ndoa zao, Baba ukazifanya thabiti katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza leo hii kama ulivyomtembelea Jairo na ukalete mambo mapya, unalete mambo mapya kwa hii mikono yote imeinuliwa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen.
Labda uko pale unasikia ujumbe huu na haujaokoka. Wapendwa, hakuna njia ingine isipokuwa hii njia ambayo Yesu Kristo alituonyesha. Alichukua dhambi zetu akaziagika msalabani. Wote wanamwamini Yesu sasa wamefanyika kuwa wanawake. Na hata wewe unaweza kufanyika kwa kufanya jambo moja tu rahisi. Amini kwa moyo wako, kiri na kinywa chako, na utakuwa umeokoka. Hiyo ndiyo wokovu. Kwa hivyo kama uko pale na unasikia unataka kuokoka, wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Ninaomba Mfalme kwa ajili ya huyu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwako, Bwana upate kumwokoa, umfanye Mungu awe wako. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.